Nina uhakika maofisa, wakaguzi na askari, maanake humu tunajuana ranki humu, tumetoka na kitu cha kurudi nacho nyumbani, kama alivyohitimisha mwasilishaji wa mwisho kwamba polisi lazima, kama tunavyoheshimu kazi yetu, tuheshimu pia kazi ya waandishi wa habari, kwamba kama ulivyo mdahalo huu, maanake tutaendelea na tuendelee kushawishi kutoka sehemu mbalimbali mafunzo ya pamoja kati ya polisi na waandishi wa habari. Nakushukuru sana makamu mwenyekiti kwamba umesema tutakuwa na bonanza ya pamoja, na nikuhakikishie tu kwamba Temeke tuko tayari, tumesheheni na vipaji mbalimbali kwenye kadri bonanza mtakavyokuwa mmeliandaa, kama ni kabumbu, kama ni kufukuza kuku, kama ni kuvuta kamba, tumesheheni. Mafunzo tuliyoyapata leo ya usalama ya waandishi wa habari katika era hii ya kidijitali, kama ambavyo tumeexhaust kwamba mimi kama RPC Temeke, ukiacha maazimio tuliyokubaliana, tutatumia channel ya administration kuhakikisha kwamba tunaendelea kushawishi ili mwisho wa siku kama kuna nyongeza kwenye sheria zetu au kujiridhisha professionally kwamba sheria zilizopo zinaweza kuaccommodate vitu negative dhidi ya artificial intelligence. Sisi Temeke, na mimi ninaitwa John Malulu. Mimi John Malulu, tunafahamu kwamba tuko Temeke kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Tuko kule kwa ajili ya kuhudumia makundi mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari. Tuwahakikishie kwamba zile don'ts and do's ambazo tumekubaliana hapa, kama kuna mkoa utazingatia, basi Temeke tutakuwa wa kwanza. Kama ni mahali salama pa waandishi wa habari kufanyia shughuli zao, tutahakikisha mnafanya shughuli zenu mkiwa salama. Manake mkiwa mnatafuta taarifa, kama ambavyo tunafanya ulinzi kwenye makundi mbalimbali, waandishi wa habari, kwa sababu ni wadau wetu muhimu wanaotusaidia sana kufikisha taarifa za kazi nzuri za kuhuisha mahusiano ya polisi na wananchi na waandishi wa habari, basi tutathamini na tutawaenzi kuhakikisha kwamba mnafanya kwenye mazingira salama. Baada ya maelezo hayo, naomba nitaje namba zangu za simu ili wakati wowote. Bahati nzuri sana kwamba kamanda wenu ni 24 hours. Piga saa 8 za usiku kadri kabisa kabisa, nakwambia dadangu, piga anytime. Kwenye masuala ya shida za kiusalama, piga anytime. Na mke wangu mpendwa anaelewa kabisa kwamba ameolewa na mwanaume ambaye ni askari ambaye anatakiwa afanye kazi masaa 24. Namba yangu ya kwanza 54 610 224. Hiyo ya kwangu binafsi. Nyingine 0754 49 91 50. Narudia hiyo ya boda 0754 49 91 50. Tunayo namba ya ofisi kwa maana RPC akitoka Malulu atakayekuja bado ni namba ile ni 0715 00 99 79. Hii ni ya ofisi. Mimi nikitoka, atakayekuja kazi yake ataendelea kuitumia Na wananchi kubadilika badilika namba zote hivi, wakati mwingine wanapata shida, wanaweza kupiga simu huku na huku. Vinginevyo, ndugu zangu, kabla sijarudisha maiki kwa mwenyekiti to exhaust kabisa, polisi yoyote, officer yoyote, kweni huru kama unaweza ukaniongezea tafadhali. Foya.
Shukuru kwamba umeona kuna haja ya sisi kuongea hapo kidogo. La kuongea ni kusema asante kwa namna jinsi ambavyo mmetushirikisha na kutuheshimisha kwamba kuna haja ya sisi kupata knowledge mpya hizi za technology zinazoendelea ili tuweze kuona kwamba wote kwa pamoja tuna share kwa pamoja. Afande amesema atalifanyia kazi swala la kuona namna gani tunafanya marekebisho kwenye sheria zetu ama kuwa na sheria hiyo ya artificial intelligence kwa sababu ya mazingira ya namna gani ile document ina move from one place to another, lakini wenzetu tunaiga mfano kutoka kwa wenzetu wanakuwepo na hiyo sheria ya artificial intelligence. Kwa sababu gani? Kuna yale marobot yale na yenyewe yanaingia mle ndani, kwa hiyo ndio maana wanakuwa na kitu inakuwa kimoja kwamba sheria hii inakuwepo, lakini kuna sheria na nyingine zinazopita sambamba na hiyo. Kwa hiyo vyote hivi naamini afande atalifanyia kazi ili tuweze kuona kwamba wote tunashirikiana. Basi kwa mawasiliano nadhani ndio kazi kubwa ambayo nimepewa ili niweze kuzungumza. Namba yangu ni 0764 0764.
Tunapokaribisha tunamaanisha sema karibuni Kigamboni. Kama Kigamboni ilivyo, kuna fursa nyingi, lakini pia kuna sehemu za kuweza kurelax, refresh mind. Kama jinsi nilivyokwisha kujitambulisha, naitwa Tobias Walero OCD Kigamboni. Namba zangu za simu ni kama ifuatavyo. Namba ya ofisi ni 0659 885 439. Namba yangu binafsi ni 0717 48 88 44. Karibuni sana Kigamboni, fursa ni nyingi pia kule, lakini pia tunawapenda waandishi wa habari. Tukiwa na nyie tunaamini kwamba tumetimia na kile tutakachokifanya kitakuwa cha ukweli na uwazi na jamii itafahamu. Sele, ulitoa mfano wa wimbo mmoja, nikilewa nacheza kwenye nini? Juu ya meza. Yaani unaweza ukaona jinsi mlivyoutangaza na jinsi mpaka mtoto mdogo anavyoufahamu. Hali halisi ni kwamba yote ambayo mkikusudia kuielimisha jamii katika uhalisia, jamii inapata moja kwa moja na inaelewa. Kwa hiyo nyie tunawathamini sana, na kile tunachokusudia kwamba jamii ikifikie, mkikifikisha kwa uhakika, jamii inaelewa, na mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri. Asanteni sana.
Huduma bora, na huduma bora haiwezi kupatikana kama hakuna usalama. Tunalala sisi ndani au tunakwenda kazini kwa sababu Afande Malulu na wenzako mnafanya kazi, na sisi tunapofanya kazi tunasema hakuna wajibu, hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Sisi waandishi wa habari tutimize wajibu wetu, alafu ndipo tudai haki. Lakini wakati tunadai haki tujue nchi na sheria zake. Kuwa mwandishi wa habari hakufanyi ufanye chochote unachokitaka au uandike chochote unachokitaka bila kuangalia sheria zinasemaje. Lakini sio tu sheria zinasemaje, ndio maana tunakuja na ndugu zetu hapa, wakati mwingine wanaweza kutusaidia. Kuna mtu mmoja alikwenda kazuiwa na polisi kwamba usiende huko, sasa mimi ni mwandishi wa habari, akaenda kule mbele, mambo yameharibika na nyuki wamekuja sasa, wamemuuma kweli kweli, anarudi anakutana na yule askari pale, wewe mwandishi wa habari, pengine nyuki walikuwa rafiki zako, kwa hiyo nyamaza kimya. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndio maana tunasema ushirikiano, ushirikiano namna yoyote. Kuna taarifa sisi tunazijua, Wenzetu jeshi la polisi hamzijui, lakini kuna nyingine ambazo wenzetu mnazijua, mnaweza kutuambia jamani, huku hapana, katika mazingira sasa hivi huku hapana. Kwa hiyo ni lazima tuwaelewe kazi zenu na nyinyi mtuelewe kazi zetu. Ndio namna ambayo mwanzoni hapa nilisema kushirikiana ni ile kufahamu misingi ya kazi ya mwenzako na kuiheshimu, na yeye pia afahamu misingi na kazi ya kwako na kuiheshimu. Kuanzia hapo tutakwenda kwenye jamii nzuri kabisa. Sisi tunahitaji jamii iliyokuwa bora zaidi, kwa sababu nchi ni yetu, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Na afande umemalizia vizuri sana jambo letu la Dar es Salaam. Kila kitu nchini Dar es Salaam. Yaani ukitaka mambo mazuri Dar es Salaam, kwa mapato Dar es Salaam, kwa yale mambo mengine Dar es Salaam. Labda tunaweza tukazidiwa na wenzetu wa kanda ya Ziwa kwa yale mambo mengine ya kienyeji, lakini kila kitu ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapokutana na nyinyi na tunapofanya jambo letu, tunahitaji Dar es Salaam tuwe kioo cha press club nyingine, lakini sio tu press club nyingine, lakini hata polisi Dar es Salaam iwe mfano mzuri kwa polisi nyingine. Kadri mnavyofanya nyinyi vizuri, ndivyo namna wengine wanavyoiga.
Ni season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu asilimia 100. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.